Thank you very much guys for supporting me. Kwa wale ambao wanaendelea kusubscribe our channel, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea katika kutusupport. Nilikuambia the other day, your support si lazima kitu kubwa sana, but you can support us with your subscribe, share and you comment. That is the only way that you can support us. Kitu ile ingine, we thank you guys for your support pia ya kuendelea kutusikiza na pia kunisikiza mahubiri yangu na vile nawafundisha. Right now nimekuja na project, let me call it a project. I want to show the whole world hii kitabu ambayo tunasoma, the Biblia, ni nini kiko ndani na waandishi tutakuwa tunawachambua pale tukianza. And this is the part one of what we are going to start. Kama leo we are going to discuss about, tunaanza na, you know, the Bible has two sessions. Session one kuna Old Testament ambayo ni Agano la Kale, and we also have the New Testament ambayo ni Agano Jipya. And we know that waandishi ambao, kwa sababu Mungu alitumia manabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu katika uandishi. Ndio maana tukawa na hizi vitabu za Biblia. Wengine wenyu mnazijua, sitarudia. But we are going to start with the Old Testament. Tugonge the first book, the first five book, tujue ni nini kiko ndani, turuke tena to the whole, ama tugonge zote, and then we come back to the New Testament so that we can discuss ni nini iko ndani, because some of us, we read the Bible and we don't know waandishi wa Biblia ni akina nani. Wengine ni manabii, wengine ni apostles, kwa sababu most likely Mungu akatumia mitume na akawaambia waandika haya mambo. Musa akaambiwa na Mungu, andika haya mambo. Isaya akaambiwa na Mungu, andika haya mambo. Yeremia akaambiwa na Mungu, andika haya mambo. Daudi akaambiwa na Mungu, andika haya mambo. Kila alichokuwa naandika ndicho kikawa ni Agano Jipya. Ndio maana siku ya leo nikasema tutakuwa na project ambayo ni ya kuanzisha sasa kufundisha kila mtu haya mambo. Kwanza kabisa, na kwa sababu ya muda nataka tu nianze tu. Kwa sababu ya muda nataka nianze, kwa sababu hatuna muda mwingi. Tunaanza na vitabu za Musa. Kwanza watu hawajui Musa ni nani, amezaliwa wapi, wazazi wake ni akina nani, ndugu zake ni akina nani. Musa kwa nini akatumiwa na Mungu katika uandishi? Musa yeye mwenyewe ni mtume, mbona Mungu amtumie? Tunajua maisha ya Musa, tunajua tabia za Musa, tunajua vile Musa alikuwa anaongea. Kwa mfano, Musa ni mwandishi wa vitabu tano ambazo tunazijua, sitarudia. Musa ana mama yake. Mamake Musa anaitwa Yokebedi, anaitwa Yokebedi, anaitwa Yokebedi mamake Musa. Babake Musa anaitwa Amramu, anaitwa Amramu. Mamake Musa anaitwa Yokebedi, babake Musa anaitwa Amramu. Musa alikuwa na madugu. Ndugu wa kwanza Mwenyezi Mungu akampa akawa msaidizi wake. Ndugu ya kwanza ya Musa ni Haruni, ambaye Haruni amezaliwa baada ya miaka 3.
Musa akiwa amezaliwa. Watu wengi wajui Musa alikuwa na madugu. Musa alikuwa na dada yake ambaye aliitwa Miriamu, damu moja. Huyu ndio ule mtu tunaongelelea Mwenyezi Mungu alimtumia. Tunajua maisha yale Musa vile amezaliwa kwa shida. Mungu akatumia Musa kama project, akamweka kwa adui yake. Imagine adui ya Musa ndio amelea Musa. Mungu ana njia mingi za kuficha wewe ndio ili akuje kukutumia. Mwenyezi Mungu akamficha Musa ndio akuje baadaye kumtumia Musa. Musa anatumika na Mungu. Musa anatumika na Mwenyezi Mungu. Lakini alilelewa pale katika familia ya Farao. Msichana wa Farao kamwokota katika mto akiwa kwa kabeti. Mama Musa akamweka pale, alihofia. Baba ya Musa na mama Musa wanasema kwamba katika kitabu za Waebrania wa 11:23 25 wakaona kile wamezaa ni kitu kizuri. Kwa hivyo nadhania kwamba Musa mama yake aliona asipomficha Musa kwa njia ile Mwenyezi Mungu alimuongoza Musa, ingawa huenda akafa katika njia zake. Miriamu ndio dadake Musa. Musa akaoa bibi. Bibi wa kwanza wa Musa alikuwa anaitwa Zipora. Zipora alikuwa ni msichana wa kuhani mkuu katika Midian. Huyo ndio mtu ambayo Musa, huyo ndio bibi wa kwanza wa Musa. Na baadaye tunaona Zipora anamuondokea Musa, anaachwa. Musa naye anaoa bibi ya pili. Musa akamwoa tena msichana mwingine anaitwa T Zipora. T Zipora. Akamuoa T Zipora. Tutakuja kujua kwa nini Musa anaoa mabibi wawili na ni nabii ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo Mwenyezi Mungu alikuwa amemuita. Wakati huo alikuwa anajua Mwenyezi Mungu anampenda. Haya yote tutajua in the process. Kwa hivyo Musa akawa ndio nabii wa kwanza kuandika yale mambo Mwenyezi Mungu mahali anaanzia. Mwanzo wa Musa, Mungu anaudhihirisha akitumia Musa katika uandishi. Musa akaandika. Mwenyezi Mungu kuonyesha watu mahali ameanzia, alitumia Musa. Ndio tukawa na kitabu ya Mwanzo. Mungu akawa na mwanzo wake. Wacha wewe mwanadamu una mwanzo wako. Mungu yeye mwenyewe alidesign his project yake, akaonyesha wanadamu hapa ndipo mimi nitakaoanza, na akawa na mwanzo wake ambao akauita Mwanzo. Na mwandishi wa hiyo Mwanzo ni nabii Musa. Mtume Musa akaandika kitabu ambacho ni kitabu cha Mwanzo. Kitabu zake ni tano, tutazipitia tu. Tutaona ni nini ameandika ndani. Tutaona namna vile Mwenyezi Mungu anamtumia kwa njia ya special, anafumbua Musa haya matukio anayoandika. Matukio mengine yanafanyika hata Musa kabla hajazaliwa, lakini Mungu anateremshia Musa, anayaandika. Ndio kizazi kitakachokuja ina uwezo wa kutumia na kusoma na kuelewa. Si kila kitu Musa ameandika alikuwa. Mengine hakuwa. Kwani Musa alikuwa Mungu akiumba nchi, alikuwa akiumba mbingu na nchi? Musa he was not there. Kwa hivyo Mungu anateremka, anaingia ndani ya Musa, anamsaidia katika uandishi. Kile Musa anaandika hapa, matukio mengine vile nimekuambia Musa hakuwa. But God himself akamsaidia Musa kupitia Roho Mtakatifu. Musa akayaandika. Ndio maana kizazi baada ya kizazi Hii ni kitabu, hakuna kitabu ingine. Hakuna kitabu ingine kama hiki. Hakuna kitabu ingine kitakayoandikwa kama hiki. Hakuna. Ile njia Mungu alitumia na njia ya special. Na dunia mzima mimi sijaona kitabu nzuri zaidi wa hii. Mnazo vitabu, kuna wao waandishi, lakini wameshindwa katika ule uandishi wa Biblia umetumika ni namna gani? Formula gani Mwenyezi Mungu akaitumia? Anatumia manabii katika uandishi. Na ndio maana hakutaonekana manabii wengine kama wale. Manabii waliozungumza na Mungu direct. Manabii waliotembea na Mungu. Manabii waliosikiza sauti ya Mwenyezi Mungu. Wakitumwa wametumwa. Manabii waliomwelewa vile Mwenyezi Mungu anaongea, anafanya kazi. Musa akawa mwandishi wa kuandika historia mahali Mwenyezi Mungu ameanzia kazi, ndio sisi tukapatikana. Sikiza, ndio tunasoma kitabu cha Mwanzo ambacho ni kitabu ya kwanza ya Musa ambayo ametumiwa na Mwenyezi Mungu katika uandishi, akaandika matukio ambayo hata mengine yalifanyika hata kabla ya yeye kuzaliwa. Lakini ameandika ni kama alikuwa, sababu Roho Mtakatifu akamuongoza katika huo uandishi wa hiyo vitabu. Vile nimekupa historia kidogo kuhusu Musa. Mara nyingine Musa aliambiwa, anaambia Mwenyezi Mungu, hii siwezi, sijui kuongea. Na Mwenyezi Mungu anamwambia, mimi nakuletea msaidizi. Anampa cash msaidizi Aaron. Ndio Mungu wakati anatumia manabii wanapolemewa na kazi, anawaletea wasaidizi, wanamaliza kazi immediately bila sakara kazi. Kitabu ya kwanza ya Mwanzo ambayo ni kitabu ya Musa ndicho tunaenda kusoma. Tumeng'oa nanga sasa katika usomaji na katika kueleza hii Biblia. Nitaeleza ile tunaweza, nitaeleza ile tu Mwenyezi Mungu atanisaidia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, asante Baba, napoenda kusoma neno lako na kufundisha watu wako. Naomba Roho Mtakatifu aniongoze vile aliweza kuongoza manabii wako. Kile ninachofundisha hapa nisije nikafundisha na akili zangu na kwa elimu yangu ninayo. Wacha nikaongozwe na Roho Mtakatifu katika kufundisha. Simama nami, mtume aniongoze, nazungumze nami. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu ya Mwanzo ndio tunasoma. Tutakuwa tunasoma chapter moja tunakomea hapo. Tunaeleza kila kitu inaisha. Mwanzo chapter 1. Nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu akawa na mahali ya kwanza. Kitu ya kwanza akaona aumbe mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ni ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa Mungu, ikatulia juu ya uso wa maji. Acha nirudie mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Dunia imeumbwa, giza imejaa, tena utupu na haina kitu ndani. It was a project of God. Ameanza kuunda na kutengeneza mbingu na nchi na kutengenezea watu makao. This is where God started. Alianzia pale sasa. Ameanza kuumba nchi na mbingu na nchi. Kukawa na giza tena utupu, hakukuwa na kitu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza tu ilikuwa tu. Some mstari ya 3. Mungu akasema, na Ngai asya, ama ya kwamba Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Hapa ametenganisha hata nuru na giza.
Mungu akaitii nuru mchana na giza akaitii usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, mstari wa 6, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji. Na Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita ile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji ya chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akaipata pale pakavu nchi na mkusanyiko wa maji, ikayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na nchi itoe majani, mche itatoa mbegu, na mti wa matunda uzao matunda ya jinsi yake, ambao ni mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, na mche ukatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndivyo hiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndivyo mianga katika anga la mbingu na katika nuru ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ile mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Ukafanya na nyota pia kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji yajawe kwa wingi na kila kitu kiendacho chenye uhai, na ndege warukae juu ya nchi katika anga la mbingu. 21. Mungu akaumba nyumbani nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho, ambacho ni maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema, na Mungu akavibariki akisema, zaeni mkaongezeka, mkayajaze maji ya baharini, na ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nao nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale masamaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliumba, Mungu aliumba mwanaume na mwanamke akawaumba. Mungu akawabariki, na Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitii, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema 29, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi ya pia na kila mti ambacho matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na Chakula cha kila wanyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya mishe ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tutafika hapo kwa leo. Tumesoma how God started creation and where he started, because kuna mahali Mungu alianzia. I don't know whether we have time to nisome kwa Kizungu, because I think so many people are listening me. Tukiendelea hivyo watu watakuwa wanasikiza. So that is where we started. Hayo ndio Musa anayaandika yale mahali Mungu venye Mungu ameanza na na akaandika kila kitu, hadithi ambazo zitaweza kusaidia kila mtu na hadithi ambazo zitatusimamia pia hata sisi. So nitaipitia kwa haraka in English so that those worldwide can hear what I'm trying to do. I'm trying to teach people, I'm trying to explain kwa level yangu tu ya masomo. So in the book of Genesis, that is where we started, because this is where God started his work. This is where God started his many projects. Project ya kuumba nchi na mbingu, na akatenganisha mbingu na nchi, na akatengeneza mwanadamu na isitoshe baharini, na akaweka wanyama siku saba, siku sita. That is where chapter 1. So in the beginning, God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and darkness over the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the water. And God said, "Let there be light," and there was a light. And God saw that the light was good, and God separated light from the darkness, and God called the light day, and the darkness he called night. And there was evening, and there was a morning, and the first day. And God said, "Let there be So I will do this. I will come tomorrow and finish in English. Tutakuwa tunaifanyia conclusion in English, and then so that everybody can understand. So naomba guys msamehe, and then you continue supporting me and listen the word of God. Msije mkadanganywa na watu. Mungu awabariki sana.